Hallelujah, praise God. Ukiwa mwanadamu na uko kwa hii dunia na bado unaishi, inafaa ujue katika maisha kuna watu wawili. Kuna watu wawili ambao ni wanadamu, na pia kuna falme mbili. Kuna falme ya Mungu na falme ya Shetani. Kuna rafiki na kuna adui. Na kwamba ukikuja katika falme inategemea na wewe mwenyewe, inategemea na kila mwanadamu. Kuna yule mwanadamu ako pande ya Shetani na kuna yule mwanadamu ako pande ya Mungu. Kwa hivyo inategemea na uamuzi wako. Lakini kila ambacho ningependa kukuomba wewe ambao unanitazama, ni vyema tuchague rafiki wa kweli ambaye ni Mungu. Shetani sio rafiki. Na ninataka kukuambia katika wale watu wawili ambao nimekuambia kwa dunia, kuna rafiki na adui. Ya kwamba Shetani ambaye ni muovu huwa anatumia rafiki yako kukurudisha chini, kukuangusha. Shetani anatumia rafiki yako, yule mtu wa karibu, yule mtu umeambia siri zako, yule mtu ambaye anajua bwana yako, anajua bibi yako, hata anakujanga kwako, labda bibi yako anawapikia chakula. Baadaye yule mtu ndio utapata ya kwamba ataharibu ndoa yako, utapata ya kwamba amechukua mzee wako, utapata ya kwamba amekugeuzia mahali pale ulikuwa unachukua tenda, wamekunyima. Utapata ya kwamba yule mtu ambaye umeamini ukaambia siri zako zote, hata wengine mnawaambia pini za M-Pesa, huyo mtu ametransfer pesa yako ameweka kwa akaunti yake. Nimesikia visa vingi ambavyo ya kwamba rafiki mlianzisha na yeye labda saving, inafika mahali anakugeuzia ama hata anakuua ili ya kwamba baki na zile pesa. Kwa hivyo wewe ambao unanitazama, jua ya kwamba shetani atatumia rafiki yako kukuangusha, akurudishe chini. So ni vyema kuchunga sana. Chunga yale mambo unaambia rafiki yako. Chunga sana ile mipaka ambayo umepea rafiki yako. Wengine hata tujapea marafiki zetu mpaka. Mtu anaingia hadi kwa bedroom yako. Mtu anaingia, nikisema bedroom najua mnaelewa kile nasema. Anajua hadi mambo yako ya ndani, mambo yako ya ndoa. Hata wengine mnawaachia wake zenu, ati wewe ndio utakuwa unatumwa kwa duka sijui nini. Tafadhali chunga sana. Chunga sana. Ni rahisi sana kugeuziwa. Kwa hivyo tafadhali mtu wa Mungu, jua shetani anatumia rafiki wako yule ambao umeamini sana. Na katika sehemu nyingine naye Mungu anatumia adui yako ili akuinue, kukuinua. Mungu anatumia adui yako wakati ambapo adui anaendelea kufanyia mabaya, wakati ambapo anakuletea vitina ili ufutwe kazi, hapo napo Mungu naye anakuinua, anakupandisha cheo, Mungu anakubariki. Kwa hivyo usiwahi ombea adui yako mabaya. Usiwahi ombea adui yako mabaya, maana huyo ndio Mungu atatumia ili ya kwamba akuinue. Wengine tumeweka akili zetu zote kwa rafiki, na huyo rafiki ndiye baadaye atakuona unaendelea maisha mazuri na bibi yako na nini, anaenda analeta vitina. Oh, baba fulani nimemuona na mtu fulani, baba fulani anakudanganya tu, atakuacha, atakudampu. Kwa hivyo tafadhali mtu wa Mungu unayenitazama, ya kwamba penda adui zaidi kuliko huyo rafiki. Wengine tunapenda marafiki zetu, tunawafanyia kila kitu, lakini adui unamuongelea mambo mabaya, unamsengenya, unapanga sijui nini. Hapana, tusiwe hivyo. Badilisha, penda adui yako, muombee aishi siku mingi, muombee aishi siku mingi. Maana wakati ambapo anaendelea kufanyia dharau, anakuinukia, hataki watoto wako. Hapo ndio unapata watoto wanakuwa na afya, mke wangu wako anakuwa na afya, huduma yako inaendelea, mambo yako inaendelea sawa, unaishi maisha mazuri. Kwa hivyo tafadhali tuombee sana maadui zetu. Na ujue duniani kuna watu wawili na kuna falme mbili. Na falme moja inatumia rafiki, falme ingine inatumia adui. Falme ya Mungu inatumia adui ili akuinue. Falme ya pili ambayo ni kwa shetani inatumia yule rafiki, because shetani anapenda mkato, shortcut, na anajua adui ya rafiki yako anajua mambo mengi kukuhusu, na rafiki yako unajua yeye ndiye anajua siri zako, umemfungulia roho, umefanya nini. Wengine tumejianika Kwa marafiki. Tumejianika hadi rafiki akikuangalia anaona tu uchi wako. Tafadhali usikuwe hivyo. Hata kama unajua mtu ni rafiki yako, wacha kumwambia mambo ya, yani rafiki yako wakati mtakosana atatumia ile udhaifu ambao ulimwambia akurudishe chini, akuangushe. Kwa hivyo tafadhali, mtu wa Mungu, tujue duniani kuna watu wangapi? Wawili, rafiki na adui. Lakini the opposite, Mungu anatumia adui ili akuinue. So ujue hivyo, Mungu anatumia adui ili akuinue, anatumia adui kukuinua, anatumia adui kukuinua. Mungu anatumia adui kukuinua. Nimeona watu wengi walikuwa wamedharauliwa na maadui zao, wamewaongelelea vibaya, wamepelekewa hata mishene, wamefutwa kazi, lakini baadaye Mungu anawainua. Wengine hata ndoa zao ziliharibiwa na maadui zao, lakini baadaye hiyo ndoa inakuja inadumu. Kwa hivyo tafadhali, tafadhali, tafadhali ombea adui yako mema.